Yes, tumefahamu kwamba Alikiba na Diamond Platnumz tayari walishakuwa kwenye beef kwa muda mrefu kidogo, na ilifikia hatua mpaka watu wakaweza kupambanisha muziki wao kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, nani anaweza kufanya muziki mzuri, nani anaimba muziki mzuri. Kwa hiyo ili beef ilimudu kwa muda mrefu kidogo, na mpaka alipotokea hatua za Harmonize kutoka WCB kwenda kujitegemea, tukaona beef ikaama kwa Alikiba ikahamia kwa Harmonize pamoja na Diamond, lakini bado kuna watu wanawapambanisha watu kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna vuguvugu ambalo sasa hivi linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii. Diamond alionekana akiwatolea shutuma jarida la Forbes baada ya kutoa ile listi ya wasanii matajiri Afrika na Diamond kuwekwa namba za chini kidogo, na watu wakawa wanasema kwamba mbona Diamond ana utajiri mkubwa, why imemfanyia hivi? Tuliona hata kina Don Jazzy kule, wasanii kutoka Nigeria pia nao walisema kwamba Diamond ana utajiri mkubwa, kwa hiyo Forbes takwimu ambazo wametoa sio za kweli na vitu kama hizo. Kwa hiyo Diamond naye aliweza kutoa onyo kwa Forbes kwamba waangalie hizo takwimu zao wanapozitoa. Kwa hiyo kukaibua maneno mengi, kila mtu akawa anazungumza la kwake, wengine wakawa wanasema Diamond anajibomba fai, na jarida la Forbes ni jarida bora kabisa, watu wanaliamini na takwimu wanazotoa ni takwimu za kweli. Wengine wakawa wanasema kwamba Forbes wamemuonea Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo King Kiba mwenyewe Ali ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Twitter huko ujumbe ambao watu wengi wanasema kwamba Ali mbona hapa atakuwa amekuwa amemsema Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. Kiba alitweet kwenye ukurasa wake wa Twitter, aliandika hivi: Sadala nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametanga na hela akaandikwa FB. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wewe anasema ila wale wana akili ndefu, afa kaandika mediocre kwenye mabano. Sasa huu ujumbe alioposti Alikiba una like 70, una shares zaidi ya 56, lakini pia ukijumlisha yani una comment 70, lakini pia una watu wameweza kushare mara 56, lakini pia una like 186 baada ya Alikiba kutweet kwenye ukurasa wake wa Twitter huko. Kwa hiyo huo ujumbe watu wakawa wanasema kwamba mbona hapa kama amemzungumzia Diamond kwa namna moja ila na kwa namna moja ama nyingine, kusema kwamba ila amebadilisha tu neno, alishindwa kuweka Diamond na akaamua kuweka Sadala. Kwa hiyo hatujafahamu Sadala lina maana gani, kwa sababu Kiba amekuwa na maneno yake fulani hivi ambayo yani unaweza kusema maneno mapya mjini. Kwa hiyo ili neno la Sadala sijajua lina maana gani na amemaanisha nini. Je, wewe msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kila itwayo leo kupitia Bona TV, una lipi la kuniambia juu ya posti ambayo Alikiba ameweza kuposti na kumsema Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine? Drop your comment kule YouTube. Mimi Mswahili Mswazi nitapita nazo kama kawaida yangu. Ilikuwa ni Bona Story on the MRC. Nilikuwa naitwa Vida Mswazi, Vida Mswahili ukiniita mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini inakuwa vyedi zaidi. Na leo faili ambalo liliweza kufika mezani kwangu ni faili la Alikiba dhidi ya kutoa shutuma kwa Diamond Platnumz, kama wasemavyo wanazengo, si mimi. Good day. Ciao.